25 million ambaye angalia vile hapa inafanana, takataka imejaa, wamama wanafanya hapa kazi, uchafu tele, magonjwa ikiinuka, hatuna vile tunaweza kujisaidia, na serikali ya kaunti iko na magari iko ya kutoa hii takataka hapa. Tunaomba wahusika wa magari ya kutoa takataka na kufungua mitaro kwa hii kaunti ya Busia wakuje waangalie Tangakona iko namna gani, na iwe kitu ya kufuatiliwa.
Tunaenda kuorganize hapa mkutano na maandamano kubwa kama wa.
Kwa majina naitwa Jane Ilale, mkazi wa Tangakona. Hii choo tangu mwaka wa 2015 ikibomoka, hatuna choo Tangakona. Tumelalamika kwa muda mrefu, wanakuja wanatuahidi, hakuna kuja kutekeleza. Wamechimba choo tangu 2023, wameweka miti zimeoza zote, hata ng'ombe ilianguka ndani tukatoa hiyo na hatari na tukalipa mwenye ng'ombe. Sasa tunaomba serikali, kama mnajua hii soko ya Tangakona haiko Kenya, iko Uganda, mtuachilie twende tuulize serikali ya Museveni kuje tujengee choo, kwa maana sisi tumejaribu miaka mingi kulalamika, kuandamana, amutusikizi kilio chetu. Mmengoja watu waanze kukufa kolera, wakihara wakikufa ndio mkuje mtutetee. Afadhali kuzuia kuliko kutibu. Tafadhali serikali yetu mkuje mtuchengee choo Tangakona, tuendelee na maisha ya kawaida.
Kwa majina ni Angeline Mbembe, mkaaji wa Tangakona, mfanyibiashara wa Tangakona. Mi nilikuwa nataka kuulizia MCA wetu wa Tangakona pamoja na mbunge. Kuanzia 2015 kufikia saa hii tumeimba choo zaidi kwa muda mrefu, lakini hatuoni shughuli. MCA alikuja hapa tukasema, mama yake ni wa jua kali, tunahangaika na yeye, wacha tumpe kazi ili atujali sisi pia wa chini. Lakini MCA hatuoni, hata kwa matanga hatumuoni, hatuoni mahali popote, hatujui MCA alienda wapi. Tunakaa hapa ni kama watu wenye tumepotea, tunalia choo, sisi tunahangaika hata mahali pa kujisaidia hatuna. Ni hayo tu.
Jina ni David Ochieng Ojwang, Chairman Tangakona Market. Hili shimo tulichimbiwa la saini miaka 2 likiwa hivyo, na tulikuwa tumewekewa budget ya 500,000. Deputy Governor mwenyewe alikuja hapa akasema atamaliza choo kwa muda wa wiki 2. Sasa hii imekaa hapa ni miaka 2 na ni hatari hata kwa wafanyabiashara wenzangu, na soko yenyewe ina uchafu mingi na hata paka mahali pa kwenda kujisaidia ni shida. Na tuna appeal kwa nini kwa county government at least pia watuwekea kwa kila financial year wanatuwekea pesa, wanasema tumebajetiwa, inafika mahali wakikuja wanakuja tu wanatembea sokoni wanatuma officers wao na tujui pesa penye inaendanga. Tungependa tukujue kweli hii pesa yetu inaenda wapi ya soko hii. Na Governor Otuoma, tukumbuke pia hii soko pia ni iko kwa kaunti ya Busia na iko chini ya serikali yako.
Kwa majina naitwa Christiano Mbuya, chairman wa Fish Traders Tangakona. Kilio changu na kilio cha wafanyabiashara kinaenda kwa viongozi wa Busia County. Nikiwa Tangakona kama kiongozi, tumeangalia MCA wetu hafuatilii Tangakona tangu aende kwa kiketi. Tulifikiria itakuwa tofauti na yule ambaye alienda, na sasa imeharibika kuliko yule ambaye alienda. MCA Bwana Ken, 2027 unakuja Tangakona au utakwama kwako? Ninakuja kwa mbunge wetu Bwana Mulanya. Mimi Mbuya kama kampena wako nasikia ripoti ati mtu anakuambiaga ati Tangakona wako fair, ati wako vizuri, ati wako kwa nini? Tangakona wameanza kukupaka matope kuanzia kwa nywele, chunga isifike kwa kiuno, utabaki bure. Nikikuja kwa ofisi ya governor, deputy governor alikuwa hapa Disemba tarehe 23 na Bwana Olakachuna waziri wa biashara kiheshima sana, na wakaongea kama wafanya kazi wa Busia County, na chochote waliahidi hakijafanyika. Kwa ofisi ya gavana, mimi nauliza Otuoma, unatukubali tuchukue jukumu ya kutengeneza Tangakona, sababu kampeni imefika na tunaweza leta mtu yoyote kuchimba choo, hata kupiga waya, na tunampa kura yetu, hata kama anaanguka anguke nayo. Otuoma, nisikie.